Tunazo fursa mbalimbali ambazo sisi kama Kisarawe tunazo. Moja kwa moja nikianza na fursa ya viwanda, sisi kama Kisarawe hali ilivyo sasa na ukifananisha na miaka mitatu ambayo imepita, kidogo tunaona kuna mabadiliko makubwa. Tunaweza kujivunia kwa rais ambaye tunaye sasa, ambaye amekuja na kauli mbiu ya kwamba viwanda vyetu uchumi wetu. Nikichukulia kwa haraka haraka kwa mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais akiingia madarakani, kwa sisi kama Kisarawe tulikuwa tuna kiwanda kimoja tu ambacho kilikuwa ni kiwanda cha kuchapisha karatasi ambacho kinaitwa UCOS Enterprises East Africa Limited. Lakini baada ya ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli, kwa ile kauli yake ya hapa ni swala zima la viwanda, kwa sasa Kisarawe tunajivunia kwa sababu tume viwanda zaidi ya 24 ambavyo viwanda hivi vimegawanyika, kwa maana tuna viwanda vikubwa, tunavyo viwanda vidogo, tunavyo viwanda vidogo sana na viwanda vya kati. Kwa hiyo kupitia swala kama hii au mpango kama huu tunaweza kujivunia kwamba tumefika au tumepiga hatua kubwa sana kwenye swala zima la viwanda. Na hii haijatosha tu, tumejaribu kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji, kuvutia wawekezaji especially kwenye masuala ya viwanda. Kwa hiyo tunavyo viwanja vya kutosha kabisa ambavyo tunakaribisha wawekezaji wa viwanda waje kuwekeza Kisarawe, kwa sababu ardhi tunayo, viwanja vimeshaandaliwa, miundombinu ya kisasa kabisa kwa maana ya maji, umeme viko tayari. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji waje Kisarawe.
Sisi kwa upande wa ardhi, kwa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefanikisha mambo mengi ambayo tumeweza kwanza kuandaa viwanja vya viwanda ambavyo tuna jumla ya viwanja 291. Pia tumeweza kuboresha makazi ya wananchi kwa nia ya kutatua migogoro ya ardhi, na pia tumeweza kupima mashamba ya wananchi ambao tunatoa hati za kimila, na pia tumepima maeneo kwa ajili ya wafugaji wadogo wadogo. Tumepima ranchi za wafugaji 30 ambao wanafuga ng'ombe kwa sasa hivi na ng'ombe bora ambao tunafikiri kwamba tumewainua kiuchumi. Lakini kwa upande wa wakulima pia tunaendelea kutoa hati za kimila ambapo tumetoa zaidi ya hati 376 kwa muda huu wa miaka mitatu, na tunaendelea kwa mwaka huu tuna mpango wa kutoa hati za kimila 1000 na hati za viwanja zaidi ya 1500 kwa wananchi wale ambao tunarasimisha makazi na kupima viwanja. Lakini pia tunaendelea kupanga mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa vijiji. Mpaka sasa tuna vijiji 32 ambavyo tumekamilisha mipango, lakini tunaenda kupanga vijiji vingine 30 kwa miaka mingine inayokuja. Kwa hiyo sasa hivi ndio kazi ambayo tunaendelea nayo.
Nawakaribisha wawekezaji mje kuwekeza katika wilaya ya Kisarawe. Tumetenga fursa ambazo tuko nazo katika uwekezaji. Tuna fursa katika sekta ya kilimo. Ardhi yetu ni nzuri sana, haihitaji kutumia mbolea zenye kemikali. Ni arable land kwa ajili ya kulima. Karibuni mwekeze katika sekta ya viwanda. Karibuni mwekeze pia katika sekta ya mifugo. Tumetenga maeneo katika halmashauri kwa kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi, takribani vijiji 32 tumevipima. Kwa hiyo mwekezaji yoyote akija kwa lile swala ambalo anataka kuwekeza humo, tunampeleka katika kijiji husika kufuata mpango wa matumizi bora ya ardhi. Karibuni sana Kisarawe, mwekeze Kisarawe, Kisarawe kunogile. Karibuni Kisarawe. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kutuletea mradi wa maji kutoka Ruvu ambao sasa hivi mkandarasi yuko site anaendelea na kutandaza bomba kutoka Ruvu kuja Kisarawe kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Kwa hiyo ile changamoto ya maji kwa Kisarawe kwa miaka iliyopita mingi kidogo sasa hivi inaenda kutatuliwa. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa watu wa Kisarawe. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni rais wetu ambaye ameweza kutuletea maendeleo ya haraka haraka. Kwa hiyo tuyapokeeni jamani wawekezaji. Karibuni Kisarawe muwekeze.
Miaka mitatu hii ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Sisi kama Kisarawe, kikubwa ambacho tunaweza tukajivunia katika miaka mitatu hii ni publicity. Publicity tunapozungumzia ni ule utangazaji wa Kisarawe. Kisarawe leo tunapozungumza sio ile Kisarawe ambayo mtu wa miaka ya nyuma anaitambua. Kisarawe ya sasa tuna maji, Kisarawe ya sasa tuna umeme, Kisarawe ya sasa tuna reli, tuna mradi mkubwa kabisa wa standard gauge ambao unapita Kisarawe. Tuna maji ambayo tunayozungumzia ni mradi mkubwa wa maji wa DAWASA wenye gharama zaidi ya bilioni 10 ambazo utawekezwa pale Kisarawe, ambao utaweza kuwasaidia wananchi katika kuondokana na shida ya maji zaidi ya lita milioni 10 kwa siku moja. Kwa hiyo maji kwa Kisarawe inaenda kuwa ni historia. Hayo yote ni matunda ya miaka mitatu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo anahakikisha Kisarawe inang'ara. Kisarawe leo tunapozungumza ni karibu na Dar es Salaam. Kisarawe imetenga maeneo mahsusi kwa ajili ya viwanda. Kisarawe imetenga maeneo mahsusi kwa ajili ya utalii. Kisarawe tuna zoo ya utalii ambayo wananchi wa Dar es Salaam watakapokuwa wanakuja Kisarawe kuangalia zoo hiyo wataweza kunufaika kwa kuona simba, kwa kuona wanyama na wengine mbalimbali ambao inakubidi utumie zaidi ya kilomita kadhaa kuwafata Mikumi. Kwa hiyo Kisarawe hii tunapoenda utaenda kuyaona maeneo ya makazi. Tumepima maeneo ambayo yamepimwa kwa ajili ya makazi bora ya kisasa. Lengo na madhumuni ya kupima ni kwa ajili ya kuweka makazi ya kisasa, lakini pia kuondosha migogoro baina ya wananchi na wananchi.